Maji tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki ametetea utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, akishikilia kwamba rekodi yao itawapa tikiti ya kurejea kwa awamu ya pili. Hii ni baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula naye alizungumza huko Meru akirejelea haja ya subra miongoni mwa Wakenya Rais Ruto anapotekeleza wajibu wake. Ruth Samuel Chesenge na maelezo zaidi.
Viongozi wa Kenya Kwanza walielekeza siasa za two term kwenye kaunti ya Kiambu, eneo la Kiambaa. Wakiongozwa na Naibu Rais Kithure Kindiki, viongozi hao waliunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali, wakishikilia kwamba rekodi yao itawawezesha kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Na Rais Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni? Si itakuwa two term? Si itakuwa two term? So niende nisukume hiyo barabara, ndio maneno ya two term ingiane. Nikisema harambee, mnasema two term, harambee.
Watu wa Meru, hii serikali ya William Ruto ni serikali yenu. Nyinyi ndiyo mlichangia kama Wakenya wengine kupigia William Ruto kura, and it is your government. Huwezi kuzaa mtoto alafu ukamkataa au ukamfukuza au ukamtupa. It is your government, you have a duty to protect it, you have a duty to look after it, you have a duty to speak for it, and you have a duty to be proud of it.
Kindiki alieleza kwamba serikali inapania kuajiri walimu 24,000 kabla ya Disemba mwaka huu, nyongeza ya idadi ya walimu 76,000 waliokuwa wameajiriwa. Naibu huyo alishikilia kwamba mipango ya serikali kama vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ujenzi wa vituo vya teknolojia na miradi nyingine itasaidia kuwapa vijana ajira.
Nikwambie ukweli,
Viongozi waliokuwepo pia waliunga mkono serikali jumuishi.
watu wote huko wanasema William Ruto aendelee kuunganisha Kenya, aendelee asiendelee? Na wanasema huko ni two term. Kiambaa mnasema aje?
Kwa miaka 3 ambayo wamekuwa wakiongoza nchi hii, masoko zetu zinatengenezwa, contractor wamerudi kwa barabara, wanatengeneza barabara zetu, TVET zetu zinatengenezwa, KMTC ya hapa inatengenezwa, affordable housing inafanyika. Na basi tunauliza, tukiongeza tamu nyingine, si kazi itafanyika kubwa?
Viongozi hao pia wamekosoa vikali upinzani kwa madai ya kuchochea migawanyiko badala ya kuangazia masuala ya msingi yanayowakumba wananchi.
Hakuna tofauti ya Mmeru na Mkikuyu na Mwembu, sisi ni watu wa mama moja, ya kwamba lazima tupendane.
Wamewataka viongozi wote kushirikiana katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji huduma kwa wananchi. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.